Amerudi ndani ya muungano wa Azimio One Kenya hii leo. Akizungumza hii leo, Kalonzo ametupilia mbali azma yake ya kuwania urais na kutangaza kumuunga Raila Odinga wa Azimio mkono.
Hatimaye lisilobudi hubidi. Kinara wa Wiper mwendo wa saa 7 hii leo akafika, mara hii akiwa tayari kuyamwaga kwa umma yaliyo moyoni.
Therefore, ladies and gentlemen and fellow Kenyans, after wide consultation with the party leadership, the clergy, and the professionals, I've decided to accept with humility and appreciation my nomination as a chief minister in the Azimio One Kenya coalition.
Kalonzo akichukua fursa hii na kutangaza kutupilia mbali ndoto zake za urais na kurudi kumuunga mkono Raila Odinga chini ya mwavuli wa Azimio la Umoja. Kalonzo alisema kurudi kwake katika kambi ya Odinga ni baada yake kupata ushauri wa kiroho na kisiasa kutoka kwa wandani wake.
I would also wish to congratulate my learned sister, the Honorable Martha Wangari Karua, Senior Counsel, on her nomination as the Deputy President nominee of Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party.
Isitoshe, Kalonzo aliandamana na Odinga na viongozi wengine wa Azimio katika mkutano wa kampeni eneo la Embakasi jijini Nairobi, ambapo kiongozi huyo wa Wiper alitangaza rasmi uamuzi wake wa kurudi Azimio.
Leo sitasema mengi, leo ni furaha tele. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu leo tumeona mwanaume ambaye amepunguza matarajio zake kwa sababu ya wananchi wa Kenya.
Ile timu ya Azimio imekamilika sasa. Tulikuwa na timu number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8, number 9 ambayo ni yours truly. Tulikuwa na baki namba 10, namba 11. Sasa tuko hapa na Gideon Moi namba 10 na Stephen Kalonzo Musyoka namba 11.
Kurejea kwa Kalonzo Azimio kunatarajiwa kuzidisha umaarufu wa Raila Odinga kama mgombea wa urais katika eneo la Mashariki na maeneo mengine ambapo Kalonzo Musyoka ana ushawishi mkubwa wa kisiasa. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.